Hivi kati ya urafiki wa wanaume au wakaka na urafiki wa wanawake au wadada, upi unakuwaga ni urafiki wa kweli? Upi unakuwaga ni urafiki wa kutoka moyoni ambao unaweza kuwawezesha kusaidiana kwenye shida na la? Leo niko nyumbani kabisa, niko Dar tu, na hapa nitatafuta mkaka mmoja na mdada mmoja kama kawaida, tumalize ubishi hapa. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Ah, samahani mama, nina challenge kidogo.
Wewe mimi nina kazi zangu saizi, hebu niache.
Ah, si mama, nina challenge kidogo hapa.
Challenge gani bwana, jua hili kali, mimi nina kazi.
Mshindi anapata shilingi 20,000 hapa mama.
Ah, 20,000 naomba.
Ah, sasa si mshindi mama mpaka apate.
Ah, mshinda haina shida.
Basi oh bro. Nakuomba mama moja samahani bro.
Kaka, muda unaenda.
Ah, namalizia. Wewe unakuaje bro?
Fresh.
Fresh.
Yeah.
Oh, samahani na challenge hapa lakini mshindi anapata hii hapa.
Ah, eh?
Mshindi anapata elfu, yani kama akishinda mama yote atapata 20, ukishinda utapata kabisa ipo.
Masai kweli au unazuga tu. Leta kama ni leta kwanza.
Sasa si mpaka ushinde bro.
Leta kwanza niishike ili nikishinda nichukue.
Sasa utaanzaje kumpa baadaye kunipa? Mimi si ndio leo nianzisha challenge kaka.
Basi sana wewe shika basi.
Unajua unanipotezea muda wangu wa kazi huu saizi.
Hamna shida, shika bro.
Poa.
Simama kwa hapa bro.
Ah.
Sasa mimi nina challenge hapa. Kwanza niwaulize swali. Unadhani kati ya urafiki wa wanaume au wa kaka na urafiki wa wanawake au wa dada, upi unakuwaga ni urafiki wa kweli kwa upande wako?
Mimi naamini sisi washikaji huwa tunabebana sana na ni urafiki ambao ni mzuri sana. Yaani ni assume sisi tuna uwezo wa kuishi pamoja, tunagombana, tunapatana ila bado tutaendelea kuelewana. Ndio urafiki ambao unadumu sana, urafiki wa kaka kwa kaka ndio urafiki wa kweli huu.
Kwa unamaanisha kwamba urafiki wa wanawake kwa wanawake au wadada kwa wadada hauwezi kufikia urafiki wa kaka.
Ah, wapi? Hao wanagombana kila siku, maombea mengi, mara wagombane, wapiganie mabwana. Sisi hata tunaweza kushare demu moja fresh. No.
Sawa mama, unadhani urafiki wa wakaka au wanaume na urafiki wa wadada au wa wanawake, upi unakuwaga ni urafiki wa kweli?
Wa wadada zaidi.
Kwa nini?
Kwa sababu yaani urafiki wa wadada ni watu ambao kwanza tunajaliana pale unapokuwa na shida. Kwa mfano kama nina rafiki yangu ambaye siwezi kumueleza, yani kila nikifikiriaga yule ni rafiki zaidi ya ndugu.
Hatari.
Yani hatari zaidi ya hatari. Kwa sababu gani? Kuna kipindi nilipitiwa katika jaribu ambalo haliwezi kuelezeka. Yule dada baada ya kumuelezea alinisaidia pasipokuwa na masemango, pasipokuwa na shida yoyote. Kwa hiyo mimi, yani urafiki wa wadada ni urafiki zaidi zaidi ya undugu.
Kwa hiyo unaamini huyo rafiki yako hawezi kukuacha kwenye mazingira yoyote.
Hata siku moja, hata siku moja. Kwa sababu gani ninaongea hivyo? Kutokana na lile jaribu ambayo nilipitia mimi, ndio kipimo changu kwamba siku zote urafiki wa wadada ndio unakuwa urafiki mzuri zaidi kuliko wa wakaka.
Tusiende mbali mama, najua nimekukatisha kazi yako.
Haina shida.
10,000 yako si umeshika?
Ninayo hii hapa, hii hapa.
Umeshika. Blaza, 10,000 yako si umeshika?
10,000 ninayo hii hapa.
Una rafiki yule wa karibu wa ndani ambaye unaamini kwenye mazingira yote hawezi kukukataa.
Ah, mimi nina mwanangu mmoja. Yaani hapa hata kama nikisema nimeumia kidole, lazima afike hapa. Yaani yeye yuko radhi kile kidogo alichonacho, hata kama ana buku siku hiyo tugawane tule wote, ila mimi nisilale njaa wala nisiumie. Hawezi.
Blaza, una uhakika?
Ya, nina uhakika, nina uhakika.
Basi mimi naomba tufanye challenge moja na mama hapa.
Haina shida.
Tunaanza kwako blaza. Nitampigia huyo rafiki yako wa karibu. Nitamwambia wewe ulikuja kuomba mkopo kwenye kampuni yetu ya mikopo, lakini hujarudisha. Kwa hiyo tunaomba atupeleke nyumbani kwako doria usiku ili tukukamate au tumkamate yeye, tumpeleke polisi. Unaamini atasema wewe uende polisi au atakubali kuonesha ushirikiano upande wetu?
Ah, atakubali, hawezi kukubali mimi nikakamatwa. Ah, hiyo ni kitu ambayo haiwezekani. Hawezi kukubali. Hawezi kukubali. Lazima anitetee, na kama hiyo hela anayo, lazima atoe. Na ukimwambia hivyo lazima akuulize uko wapi, aje kunisaidia mimi.
Una uhakika blaza?
Hawezi akashindwa, hawezi akashindwa bla zangu.
Mimi nitamwambia sipo na wewe, lakini tutasikia maneno yake.
Hawezi kunikataa mimi, yani hawezi kunikataa. Yule ni mwana, hawezi kunikataa kwa lolote.
Sawa, maneno yasiwe mengi. Naomba unipatie namba yake. Tunampigia rafiki yake blaza, namwambia kwamba anadaiwa mkopo hajalipa, hivyo tunahitaji msaada wa kumkamata au yeye rafiki yake tumpeleke polisi kwa sababu ameandikwa kama mdhamini. Sawa. Naomba unitajie namba yake.
07 50.
Ehe.
Yaani namba zake zipo kichwani.
Yaani hadi namba zake nimezikariri. Na yeye mwenyewe sasa hivi ukimpigia namba yangu na yeye mwenyewe anayo. Yaani ameikariri kichwani hata ukimkurupusha.
Kabisa.
Yaani ni mwana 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 haswa. Yaani hawezi kuniacha mimi.
Sawa. Mama, tunamalizana na bro, tunakuja kwako.
Nimaliza, haina shida kakaangu.
Una uhakika?
Nina uhakika 100%.
Halo?
Habari.
Salama, habari yako?
Salama, nani na bangeni?
Naitwa Mr. Damas John,
Wapi?
ni mkurugenzi wa kampuni ya pesa mtandaoni.
Ah, pesa.
Ndiyo. Samahani, unamfahamu Michael?
Ya, namfahamu Michael.
Ni nani yako?
Ah, Michael ni rafiki yangu.
Ah, wewe unaishi wapi?
Ah, kwa sasa niko Temeke.
Sawa. Michael alikuja kuchukua mkopo kwenye kampuni yetu wa shilingi 300,000 miezi mitatu iliyopita, na tulikubaliana alipe baada ya mwezi mmoja,
Michael huyu ninayemjua mimi.
na mpaka sasa hajalipa. Lakini nikiangalia kwenye dokumenti zake wakati anaomba, wewe ndio uliandikwa kama mdhamini. Wewe unaitwa Michael?
Yaani aliniambia kama
Wewe unaitwa Florian?
ndio. Aliniambia kama mdhamini, kama mdhamini.
Kama mdhamini wake, na kwa hiyo hii pesa haijarudi. Kwa hiyo sisi tuna mamlaka ya kushughulika na wewe, au kama hivyo wewe itabidi utusaidie sisi kumpata Michael.
Mimi ndo mdhamini.
Brother, unataka sasa tuanze kupigizana kelele, si ndio?
Mimi sasa naomba niseme kitu kimoja.
Ehe.
Huyo Michael kama amechukua hiyo 300,000, sijaona maendeleo yoyote ambayo ameyafanya wala yaani sijaona chochote ambacho kimefanyika.
Sasa sisi hiyo sio kazi yetu bro. Wewe ni kutupa ushirikiano wa kutupeleka sisi kutusaidia tumkamate Michael au tushughulike na wewe.
Mimi naona tukamkamate Michael. Mimi nipo kutoa gharama zangu nije mniambie tukutane wapi twende kwa Michael. Na mida yake ya kurudi ni usiku.
Unasema
Naomba kama inawezekana mniambie mpo wapi mimi ili nije tuweze kufanikisha kumkamata Michael. Na Michael anarudi usiku mida ya saa 4, tumkamate alipe hilo deni. Mimi siwezi kuhusika na deni ambalo sijatumia hata shilingi 100. Bora angefanya maendeleo yoyote. Sijaona maendeleo yoyote mimi. Naomba mpo wapi kwani?
tutakupigia baada ya muda, asante.
Asante. Sitaki upumbavu.
Oa vipi? Eh bana, brother vipi?
Mimi nashindwa hata niseme nini. Yaani kwa sababu labda sio Michael, labda sio yeye, kwa sababu
Nipe hela yangu kwanza, nipe hela yangu. Nipe hela yangu kwanza. Nipe hela yangu brother. Vipi bro, mbona kama vipi nakwaje?
yani siwezi kuamini kwamba ni Mike, ni Frey anaweza kufanya kitu kama hiki, kwa sababu mimi yani ni mtu ambaye
Basi, basi brother. Mama, tuendelee au mgaili?
Ah, siwezi kugaili, mimi najiamini. Sababu na rafiki yangu mwenyewe namwamini pia.
Kabisa.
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 Naomba nipatie namba yake tumpigie, tumwambie hiki hiki tulichoongea kwa brother. Akikukubali kuonesha ushirikiano, 10,000 utaenda nayo. Akikataa sina yana, utanipa hela yangu.
Ah, haina shida.
Kabisa.
Kabisa.
Naomba nitajie namba yake.
07.
Yaani na wewe namba ipo kichwani.
Nayo kichwani.
Kabisa. Anakufahamu kwa jina la Doris.
Doris. Doris.
Sawa. Yeye anaitwa nani?
Anaitwa Tina.
Tina. Tunampigia rafiki yake mama Tina. Brother, usikae mbali, sogea. Hatujamaliza challenge bro. Hatujamaliza challenge. Tunampigia rafiki yake Doris anaitwa Tina. Challenge ni ile ile ya brother. Atakubaliana na rafiki yake au atamkataa? Mimi napiga simu hapa tuone nini kitatokea. Unajiamini?
Najiamini.
Kabisa.
Kabisa.
Upi ni urafiki wa kweli? Halo?
Habari.
Salama, habari yako?
Salama, naongea na nani?
Usijali, utanifahamu. Naongea na Tina, eh?
Eh,
Naitwa Mr. Damas John, ni mkurugenzi wa kampuni ya pesa mtandaoni.
eh,
Kuna ndugu hapa anaitwa Doris, sijui unamfahamu?
ndio namfahamu.
Ehe, unamfahamu fahamu vipi?
Huyo mimi ni rafiki yangu.
Rafiki yako wa namna gani?
Yaani mimi ni shoga yangu kabisa wa karibu, yaani shoga yangu kabisa huyu. Lake langu langu lake.
Sawa. Na hili la leo litakuwa la kwako kwa sababu alikopa pesa kwenye kampuni yetu miezi 3 iliyopita. Na wewe alikuweka kama mdhamini na hajalipa. Sasa sisi tunataka ushirikiano wako. Aidha tukukamate wewe au tusaidie kumpata yeye.
Mnikamate mimi tena?
Sasa wewe si ndo mdhamini dada au?
Yaani mimi simjui kabisa huyo, yaani simjui, yaani simfahamu kabisa. Yaani kama vipi labda niwasaidie tu, niwapeleke anapokaa, lakini mimi simfahamu kabisa huyo.
Datino mimi wa kutukana.
Sasa mama, halo?
Halo?
Umesema ni rafiki yako, sasa hivi unasema umjui?
Yaani simfahamu kabisa, simjui, yaani simjui kabisa.
Sawa, tupe anwani yake, anaishi wapi na muda gani mzuri wa kumkamata?
Yaani huyo labda kwa kukusaidia ni mida ya saa 2 usiku tuonane mimi na wewe nikupeleke anapokaa, lakini mimi sina mawasiliano naye kwa mfupi.
Kwa sasa upo wapi?
Mimi niko Gongo la Mboto,
Yeye anaishi wapi?
yeye anaishi Chanika.
Nakushukuru kwa ushirikiano wako mzuri.
Asante kaka yangu, tuko pamoja.
Una uhakika tuko pamoja?
Yaani tuko pamoja kabisa. Yaani mimi na wewe tuko pamoja.
Aya, sawa, asante sana.
Haya, asante.
Ama kweli dunia duara. Huyu dada mimi wale wa kunikana hivi. Ama kweli dunia
Unajua watu wengine pale wanadhaniaga ni kama maigizo.
Hapana, haya sio maigizo jamani. Kweli
Wewe umesemaje kuhusu rafiki yako na sasa hivi kimetokea nini?
hapa leo ndo nimejifunza kitu. Siku zote ndugu ni mama yako, baba yako na watoto wako.
Hilo kwa unalijua sasa hivi.
Ndo nalijua sasa baadaye ya kunikuta ili swala.
Si umesema huyo alikusaidia kuna wakati blaza na wewe vipi?
Ni kweli na tulisaidiana leo.
Yaani mimi mwenyewe huyu jamaa yangu mimi hata nisipokuwa na hela huwa ananisaidia. Mimi mwenyewe hata kama amekosa nini huwa anamsaidiaga, lakini nashangaa.
Sasa mbona amekukataa?
Yaani mwanangu, yani damu.
Basi mama, naomba hela yangu ile. Nilikupa mwanzoni, basi ulichukua hela ukasema uhakika nipe hela yangu.
Ila kakaangu jamani.
Unakubali umefeli?
Kufeli nimefeli ila nimejifunza kitu. Mimi hela yako hii hapa ila nimejifunza kitu.
Uliniambia upo busy na sawa. Basi mimi niwashukuru jamani. Mimi niendelee.
Nashukuru. Haya kakaangu, kazi njema. Unanicheka tena.
Ila aibu tupu usoni.
Ila nimejifunza kitu.
Umejifunza kwa aibu. Uso umekushuka kama mche wa sabuni.
Ndio sasa ndio hivyo kakaangu
Haya jamani, asanteni. Niwekee comment yako hapo chini. Upi unakuwaga ni urafiki wa kweli kati ya urafiki wa wanaume au wa kaka na urafiki wa wanawake au wa dada? Mimi naitwa Ivan Oneseven, the one and only.